I wish I could speak Swahili
Laiti ningeweza kusoma Kiswahili
so I can just do one verse.
ili niweze kuimba tu mstari mmoja.
You may be seated, amen.
Mnaweza keti. Amina.
We greet you all once more in the name of our Lord and Savior Jesus Christ.
Nawasalimu mara nyingine tena katika jina la Bwana Yesu Kristo.
It's good to be back again in the house of God.
Ni vizuri kurudi tena katika nyumba ya Bwana.
Amen.
Amina.
Yesterday, I tried to stretch myself a little,
Jana nilijaribu kujinyosha kidogo
hoping that my Kenyan brothers would be there by the time I finish.
nikitumaini ya kwamba ndugu zangu wa Kenya wangekuwa wamefika kabla nimalize.
So just after I finished and I sat down,
Alafu baada ya mimi kumaliza na nikaketi,
and then someone whispered in my ear,
alafu mtu akanena masikioni mwangu,
there goes the Kenyan brothers.
hapo waja wa ndugu wa Kenya.
But all things work together for good.
Lakini mambo yote hutendeka kwa wema.
I am very happy to see all of you.
Nafurahi sana kuwaona nyote.
Let's put our hands together for them.
Tujipigie makofi sote.
You know, it is really humbling
Unajua inanyenyekeza sana
considering the distance they have come
ukiwazia umbali ambao wametoka
and the numbers that has come.
na idadi ya watu waliokuja.
It makes you feel special but humble at the same time.
Inakufanya usikie ukiwa mtu special, mtu wa kipekee, lakini pia unanyenyekea hata hivyo.
You heard my friend Njeru here.
Ulimsikia rafiki yangu Njeru hapa
He says, anytime I'm here, he's going to be here.
anasema wakati wowote nitakuwa hapa naye atakuwa hapa.
I believe he will not be alone, he will be with many others.
Naamini hatakuwa peke yake, atakuwa na wengine wengi.
And, I said, I'm inviting them to South Africa.
Unajua nilisema nawakaribisha kule Afrika Kusini.
I'm not sure if I'm able to handle 45 yet,
Sina uhakika kama nitaweza kushughulikia watu 45,
but I believe God will make a way if they come.
lakini naamini Mungu atatengeneza njia.
Amen.
Amina.
At least there the bus is able to turn.
Angalau leo basi naweza kupiga kona.
Amen.
Amina.
What a service we had in the morning.
Oh, ni ibada namna gani tuliyokuwa nayo asubuhi?
Justification.
Kuhesabiwa haki.
Let's put our hands together for Pastor Samuel.
Tumpigie ndugu yetu makofi.
So in our Shona language,
Katika lugha yetu ya Kishona,
let's say maybe it's on a prize-giving day.
pengine ni siku ya kupeana zawadi.
Maybe there's a child that has taken so many prizes.
Pengine kuna mtoto aliyepata zawadi nyingi sana.
So say, number one in physical science,
Tuseme yule wa kwanza katika sayansi ya physics
Samuel Munorevesa. And then Samuel
anaitwa Samuel Monorevesa.
Munorevesa. And then they give him the present.
Halafu anampatia zawadi yake.
And then everyone in the crowd.
Halafu kila mtu darasani anampigia makofi.
Number one in Swahili.
Wa kwanza katika lugha ya Kiswahili
Again, Samuel Munorevesa.
anaitwa Samuel Mureza, anapigiwa makofi tena.
Number one in mathematics, Samuel Munorevesa.
Wa kwanza katika hesabu Samuel Monoreza.
Then you see an old lady somewhere.
Halafu unamuona mwanamke mzee mahali,
An old lady. And she says, that is my child.
halafu anasema huyo ni mwanangu, huyo ni mwanangu.
That is my child. So when he was preaching, I was like an old man sitting there.
Alipokuwa akihubiri, mimi ndio yule mwanamke mzee aliyeketi, huyo ni ndugu yangu mchanga.
That's my young brother. Yeah, I am identified with the opening of the word.
Naitanishwa na kufunguliwa kwa neno.
And we appreciate Pastor Msuya.
Na tunamshukuru sana Mchungaji Msuya.
It is indeed hospitalization.
Hakika ni ufadhili wa ajabu.
And we have been put in ICU,
Tumewekwa katika chumba cha wagonjwa mahututi.
intensive care unit.
Chumba cha wagonjwa mahututi.
He is really taking care of us.
Hakika anatushughulikia vizuri.
So
Chumba cha uangalizi maalum.
You see, and we are well fed.
Tumelishwa vizuri,
We are taken care of.
tumeshughulikiwa vizuri.
So tonight, without wasting time, we just want to share on a small thought.
Jioni ya leo bila kupoteza muda, tungependa tushiriki wazo ndogo.
Let's stand up on our feet.
Tusimame miguuni mwetu.
I get a little nervous before I start,
Unajua mimi husikia woga kidogo kabla nianze.
but once we get to certain heights, that thing goes away.
Alafu tunapofikia kiwango fulani jambo hilo linaniondoka.
The book of Genesis is my favorite book.
Kitabu cha Mwanzo ni kitabu ninachokipenda sana.
I think I've said it here before.
Na wazia nimeisema hapa mara nyingine.
And the book of Revelation is my second favorite book.
Na kitabu cha Ufunuo ndio cha pili ninachokipenda sana.
Now, Genesis 18 is one of my favorite scriptures.
Sasa Mwanzo 18 ni mmoja wa maandiko yangu ninayoyapenda.
So Genesis 18 and 24.
Mwanzo 18 na Mwanzo 24.
Those two chapters are my favorite chapters.
Sura hizo mbili ndizo nazipenda sana.
But let's start with Genesis 18.
Lakini wacha tuanze na Mwanzo 18.
We started on Abraham last night,
Najua tulianzia Ibrahimu jana usiku,
and we continued on Abraham this morning.
tukaendelea na Abrahamu asubuhi ya leo,
So we want to continue with Abraham.
na tungependa kuendelea na Abrahamu pia wakati huu.
Amen.
Amina.
18 verses 1.
18 mstari wa kwanza.
And the Lord appeared unto him in the plains of Mamre, and he sat in the tent door in the heat of the day.
Bwana akamtokea Abrahamu karibu na mialoni ya Mamre alipokuwa ameketi mlangoni pa hema yake mchana wakati wa hari.
And he lifted up his eyes and looked, and lo, three men stood by him. And he saw them, and he ran to meet them from the tent door and bowed himself towards the ground.
Akainua macho yake akaona, na tazama watu watatu wamesimama mbele yake, naye alipowaona akapiga mbio kuwalaki kutoka mlangoni pa hema, akainama mpaka chini.
And said, My Lord, I know if I have found favor in thy sight, pass not away, I pray thee, from thy servant.
Akasema, Bwana wangu, kama nimeona fadhili machoni pako, na kuomba usinipite sasa mimi mtumwa wako.
Let a little water, I pray, be fetched, and wash your feet, and rest yourselves under the tree.
Na yaletwe maji kidogo, mkanawe miguu, mkapumzike chini ya mti huu.
And now fetch a morsel of bread, and comfort ye your hearts. After that ye shall pass on, for therefore are ye come to your servant. And they said, So do as thou hast said.
Nami nitaleta chakula kidogo, mkaburudishe moyo, baadaye mwendelee iwapo mmemjia mtumwa wenu. Wakasema, haya, fanya kama ulivyosema.
And Abraham hastened into the tent unto Sarah, and said, Make ready quickly 3 measures of fine meal, knead it, and make cakes upon the heath.
Basi Abrahamu akaenda hima hemani kwa Sara, akasema, himiza vipimo vitatu vya unga safi, ukande ufanye mkate.
And Abraham ran unto the herd and fetched a calf, tender and good, and gave it unto a young man, and he hastened to dress it.
Abrahamu akapiga mbio kwenda kundini, akaleta ndama wa ng'ombe aliye laini mzuri, akampa mtumishi, naye akahimiza kuiandaa.
And he took butter and milk and the calf which he had dressed, and he set it before them, and he stood by them under the tree, and they did it.
Akatoa siagi na maziwa na ndama aliyoiandaa akawaandikia mbele yao, akasimama karibu nao chini ya mti, nao wakala.
And they said unto him, Where is Sarah thy wife? And he said, Behold, in the tent.
Wakamwambia, yu wapi Sara mkeo? Akasema, yumo hemani.
And they said, I will certainly return unto thee according to the time of life, and lo, Sarah thy wife shall have a son. And Sarah heard it in the tent door, which was behind him.
Akamwambia, hakika nitakurudia wakati huu huu mwakani, tazama Sara mkeo atapata mwana wa kiume. Sara akasikia mlangoni pa hema iliyokuwako nyuma yake.
Now Abraham and Sarah were old and well stricken in age.
and it ceased to be with Sarah after the manner of women.
Basi Abrahamu na Sara walikuwa wazee na umri wao mkubwa, na Sara alikuwa amekoma katika desturi ya wanawake.
Therefore Sarah laughed within herself, saying, After I am waxed old, shall I have pleasure, my Lord being old also?
Kwa hiyo Sara akacheka moyoni mwake akisema, niwapo mkongwe nitapata furaha na bwana wangu mzee.
And the Lord said unto Abraham, Wherefore did Sarah laugh, saying, Shall I of surety have a child which am old?
Bwana akamwambia Abrahamu, mbona Sara amecheka akisema, mimi kweli nitazaa mwana nami ni mzee?
Is there anything too hard for the Lord? At the time appointed, I will return unto thee according to the time of life, and Sarah shall have a son.
Kuna neno gani lililogumu kumshinda Bwana? Kwa muhula wake nitakurudia wakati huu huu mwakani, na Sara atapata mwana wa kiume.
Then Sarah denied, said, I laughed not, for she was afraid. And he said, Nay, but thou didst laugh.
Akakana Sara akisema, sikucheka, maana aliogopa. Naye akasema, sivyo, umecheka.
And the men arose from thence and looked towards Sodom. And Abraham went into them, bringing them on the way. And the Lord said, Shall I hide anything? Shall I hide from Abraham that thing which I do?
Kisha watu hao wakaondoka huko wakaelekeza nyuso zao Sodoma. Abrahamu akaenda pamoja nao awazindikishe. Bwana akanena, je, nimfiche Abrahamu jambo nifanyalo?
Let's bow our heads. Father, we thank you.
Tuinamishe.
We've read what we believe to be your scripture.
Baba, tunakushukuru.
Anoint it now, bless it. Father, take the preacher, hide him in the shadow of the cross. Make him narrow in the wisdom of men. Let Christ and him be the one that is amplified before us. In Jesus' mighty name, amen.
Amen.
Amen. You may be seated.
Naweza keti.
Would like to speak about a spot in Abraham's tent.
Tungependa kuzungumza kuhusu sehemu ya kipekee katika ono la Ibrahimu la hema.
Last night when we finished in Genesis 17.
Usiku wa jana tulipomaliza, tulimalizia Mwanzo 17.
When Abraham had been changed now from Abram to Abraham.
Wakati Abrahamu alikuwa amebadilishwa kutoka kuwa Abramu kuwa Abrahamu.
And he has been given now a new name.
Na amepewa sasa jina jipya.
And Sarai had been changed from Sarai, now she's Sarah.
Na Sara amebadilishwa kutoka Sarai kuwa Sara.
She has been given AH to her name.
Ameongezewa A na H katika jina lake.
Just like Abraham has been given AH also to his name.
Kama Abrahamu pia akiwa ameongezewa A na H katika jina lake.
And Brother Branham tells us AH is a part of God's name.
Ndugu Branham atuambia A na H ni sehemu ya jina la Mungu.
They are no longer just ordinary citizens in the plains of Mamre,
Sasa hao sio wenyeji tu wa kawaida katika mialoni ya Mamre.
but they are now God's representatives in the land.
Sasa hao ni wawakilishi wa Mungu katika nchi.
And then a few days after that, Brother Branham tells us a few days after Abraham had been changed his name,
Na siku chache baada ya hiyo, ndugu Branham atuambia siku chache baada ya Abrahamu kubadilishwa jina lake,
then comes down the one that changed his name.
hasa yuaja chini aliyembadilisha jina.
He says, Elohim came down.
Anasema Elohim akashuka chini,
He's visiting Abraham.
anamtembelea Abrahamu.
All this other time, from Genesis chapter 11, Genesis 12, when he's called under justification,
Nyakati hizi nyingine zote tokea Mwanzo 11, Mwanzo 12 alipoitwa chini ya kuhesabiwa haki,
Genesis 14, when he meets him as Melchizedek,
Mwanzo 14 anapokutana Melkizedeki,
Genesis 17, when he meets him as El Shaddai.
Mwanzo 17 anapokutana naye kama El Shaddai,
It's all different from Genesis chapter 18.
yote ni tofauti na Mwanzo 18.
Because Genesis 18 is no longer Pentecost.
Sasa Mwanzo 18 sio Pentekoste tena,
It is changing from a Pentecostal age.
ni kubadilika kutoka kwa kizazi cha Pentekoste.
If you listened carefully last night, I said Genesis 17 is 1909.
Kama ulisikiza vizuri jana nilisema Mwanzo 17 ni mwaka wa 1909.
But to be specific, it's 1906.
Lakini kuwa maalum zaidi ni mwaka wa 1906.
It is the beginning of the Laodicean churches.
Ni mwanzo wa kizazi cha Laodikia.
Because it is the age of circumcision.
Maana hiki ni kizazi cha tohara.
It is the age of the baptism of the Holy Ghost,
Ni kizazi cha ubatizo wa Roho Mtakatifu,
where Abraham is given a sign
ambapo Abrahamu anapewa ile ishara
greater than the killing of the 5 animals.
ambayo ni zaidi ya kuponywa kwa wale wanyama tano, ambayo iko Mwanzo 17.
That is in Genesis 17. And in Genesis 17, God changes their name
Mwanzo 17, Mungu anabadilisha majina yao katika kuandaa kwa Mwanzo 18.
in preparation for Genesis 18. Genesis 18 is now a visitation of God
Mwanzo 18 sasa ni kutembelewa na Mungu katika mwili wa nyama.
in a body of flesh. And the Bible says Abraham was sitting in the tent door
Na Biblia inasema Abrahamu alikuwa amekaa hemani mchana.
in the heat of the day. I believe it was as hot as Tanzania is hot.
Naamini ilikuwa joto kama ilivyo hapa Tanzania.
Because Brother Branham says he was sitting in the desert heat
Maana ndugu Branham anasema alikuwa amekaa katika joto la jangwa
on a Tuesday morning
siku ya Jumanne asubuhi, pengine saa 5 asubuhi,
around 11 a.m. when the heat is about to become a teenager.
ambapo joto karibia ifike barubaru.
Abraham is sitting there.
Abrahamu ameketi pale, na anapoketi pale, Biblia inasema
And as he's sitting there, the Bible says he lifted up his eyes.
akainua macho yake.
In other words, he was not looking in the realm of the earthly.
Katika maneno mengine, hakuwa anaangalia katika ya kiduniani,
He was now looking in the heavenly realm.
alikuwa anatazama katika kiwango cha mbinguni.
And when he lifted up his eyes, behold, 3 men appeared.
Alipoinua macho yake, tazama watu watatu walitokea.
That means to say, the men that he saw
Inamaanisha kusema mtu aliye ama watu waliowaona
were not walking around in Mamre.
hawakuwa na tangatanga kule mama,
They were coming from a dimension above.
walikuwa natoka kiwango cha juu.
So if you were to ask Abraham's neighbors,
Ungewauliza majirani wa Abrahamu
they were not able to tell you.
hawangeweza kukuambia.
If you ask them, did you see the men that were walking around here?
Ungewauliza, je, uliona watu waliokuwa wanatembea?
They would say, we didn't see any man.
Watasema si hatukuwaona,
Because they were not coming from the east.
kwa sababu hawakuwa wanatoka magharibi ama mashariki, lakini walikuwa wanatoka juu.
Neither were they coming from the west, but they were coming from above. I believe it was the great pillar of fire
Naamini alikuwa ile nguzo kuu ya moto aliyeshuka siku ile,
that came down on that day. And that light out of that pillar of fire
na hiyo nuru toka kwa nguzo ya moto akatoka mtu.
stepped out a man. Brother Branham says, and he picked up dust and he blew into dust.
Ndugu Branham anasema, na akainua mavumbi na akapuliza mavumbi, akafanya na Gabrieli ingia pale, akachukua mavumbi mengine akapuliza mavumbi, na akasema Mikaeli ingia katika hiyo, na akachukua mavumbi na akapuliza mavumbi, na alafu Elohim akaingia pale ndani.
He says, and he said, Gabriel, get into that one. And he picked up dust and he blew into dust. And he said, Michael, get into that one. And he picked up dust and he blew into dust. And he said, Elohim, get into that one. Now I want to clarify something here. I want to clarify something.
Nataka kuweka wazi jambo fulani hapa.
Who is Michael?
Mikaeli ni nani?
Michael, Brother Branham tells us that Michael is the prince that shall stand for his people.
Ndugu Branham anatuambia Mikaeli, ya kwamba Mikaeli ni yule mkuu atakayesimamia watu wake,
And he says Michael is the Lord Jesus Christ.
na anasema Mikaeli ni Bwana Yesu Kristo.
So when he blew into dust and he said, Michael, get into there, he was not talking to the second person of the Trinity.
Alipopuliza vumbi na akasema Mikaeli ingia pale, hakuwa anazungumzia mtu wa pili katika utatu,
He was talking to himself in angelic form.
alikuwa anajizungumzia mwenyewe katika umbo la kimalaika.
When he said, Gabriel, get into that body,
Anaposema Gabrieli ingia pale,
he was not talking to another person.
hakuwa anazungumzia mtu mwingine.
Gabriel is God himself
Gabrieli ni Mungu mwenyewe katika umbo la kimalaika,
in angelic form, but limited to glad tidings.
lakini amefungiwa tu kuleta habari njema.
Because we are about to take off.
Maana karibu sasa tunapaa,
We are sitting in an aeroplane.
tumeketi katika ndege.
So I'm saying, cabin crew,
Kwa hivyo nawaambia wafanyikazi pale kwa ndege, jifungeni mishipi sasa, maana tuko karibu kupaa.
fasten your seatbelts because we are going higher now. We are sick and tired of preaching to chickens.
Tumechoka, tumechoka kuwahubiria kuku, tunataka kuwahubiria tai.
We want to preach to eagles. So Gabriel and Michael, these are not extraterrestrial.
Kwa hivyo Gabriel na Mikaeli hawa sio viumbe vya juu vya
This is the manifestation of the same God
hii ni kudhihirishwa ama kudhihirishwa kwa Mungu yule yule katika umbo lile lile.
in angelic form. Can you say amen?
Unaweza sema amina.
That's why
Ndio maana
when the three of them materialized before Abraham,
wakati wote watatu walionekana mbele ya Ibrahimu, alipoinua macho yake, Abrahamu anasema, Bwana wangu, sio mabwana.
when he lifted up his eyes, Abraham said, "My Lord," not Lords. The Bible says three men, but all the three of them, Abraham calls them Lord.
Biblia inasema wanaume watatu, lakini wote watatu Abrahamu anawaita Bwana.
And Brother Branham says, but when they went to Sodom, Lot had no revelation.
Na ndugu Branham anasema, lakini walipoenda Sodoma, Lutu hakuwa na ufunuo.
He said, "My lords."
Alisema mabwana zangu.
Lot believed in the Trinity because he did not understand the Godhead.
Lutu aliamini utatu, maana hakuelewa utaua.
Can you say amen?
Sema amina.
One of the things that God has placed in this message
Moja ya mambo ambayo Mungu ameweka katika ujumbe huu, kuweka mbali wale kunguru,
to keep away the vultures is the Godhead.
ni utaua, siri ya utaua.
Even ministers in the message don't understand the Godhead.
Hii ndio injili ambayo hawaelewi.
Brother Branham said, I am not oneness, I am not two-ness, I am not threeness.
Ndugu Branham anasema, mimi si wa umoja, mimi si wa wale wawili, na mimi si wa utatu.
So, threeness is Trinity.
Utatu ni utatu.
And two-ness is which the one that says God is the same as the Holy Ghost, but Jesus is not the same.
Na wale wa kuamini wawili ni wale husema ya kwamba Mungu ni sawa na Roho Mtakatifu, alafu Yesu yuko peke yake.
That's the Jehovah's Witness doctrine,
Hiyo ni fundisho la Jehovah Witness.
which says Jesus kept on saying, my Father tells me, so it means there are two.
Daima Yesu alidumu kusema babangu ananiambia, kwa hivyo inamaanisha wako wawili.
Now, oneness
Sasa wa umoja nao,
say God.
wa umoja wanasema Mungu,
When Jesus was born as a baby,
wakati Yesu alizaliwa kama mtoto,
he was already the fullness of God.
tayari alikuwa utimilifu wa uungu.
And Brother Branham says that is wrong.
Ndugu Branham anasema hiyo ni makosa,
And he comes with a new perspective
na anakuja na ono jipya.
where he says Jesus Christ was 100% man,
Anasema Yesu Kristo alikuwa 100% mwanadamu, na wakati huo huo alikuwa 100% Mungu.
but at the same time, he was 100% God. And he says, God is not one like my finger.
Anasema Mungu sio mmoja kama kidole changu.
No, sir.
Hapana Bwana, Mungu
God is a supernatural being that manifests himself in different offices.
ni kiumbe cha kiungu ambaye anajidhihirisha katika afisi tofauti.
Jesus is the body that he dwelt in. I explained it yesterday.
Yesu ndiyo mili ambaye Mungu alidumu ndani yake, nilieleza jana.
But you have to have a certain revelation of him
Lakini lazima tuwe na ufunuo fulani wa kumhusu yeye,
so that whether he comes as a Melchizedek on a donkey
ili kama atakuja kama Melkizedeki juu ya punda,
or he comes as Elohim in the plains of Mamre,
ama aje kama Elohim katika mialo ya Mamre,
you are still able to recognize that this is the self-same God.
bado utaweza kutambua ya kwamba huyu ni Mungu yule yule.
Because Jesus, I want to show you something here.
Maana nataka kuonyesha kitu hapa.
When Jesus Christ died
Wakati Yesu Kristo alikufa na akafufuka siku ya tatu,
and he rose on the third day, when the two that were going to Emmaus met him on the way,
wakati wale wawili waliokuwa nenda Emau walikutana na yeye,
the same body that they walked with 3 days ago,
mwili ule ule ambao walitembea nao siku tatu zilizopita, hawangeweza kuutambua.
they could not recognize it. God is not identified by the temple.
Mungu hatambulishwi na hekalu.
That's why Brother Branham says God identified by his characteristics.
Ndiposa ndugu Branham anasema Mungu hutambulishwa na tabia zake.
There is a characteristic of God. There is a characteristic of God that even if you see three men, you see this one is God, this one is God, this one is God.
Kuna tabia ya Mungu ya kwamba hata ukiona watu watatu utaona huyu ni Mungu, huyu ni Mungu, huyu ni Mungu.
But hear ye, O Israel,
Lakini sikieni enyi Israeli,
the Lord thy God is.
Bwana Mungu wenu ni Mungu mmoja.
So even if they come three of them, there is. You address them as Lord one.
Ukikutana watatu wao unawaita Mungu mmoja, Bwana wangu.
Can you say amen?
Naweza sema amina.
So God has come.
Mungu amekuja,
He's in a body of flesh.
yuko katika mwili wa nyama
And he drops there.
na anashuka pale, na Abraham
And Abraham, he realizes things have changed here.
anatambua mambo yamebadilika hapa.
This is a special visitation.
Huku ni kutembelewa kwa kipekee.
He says, I'm going to keep you outside the tent.
Anasema nitawaweka nje ya hema,
You sit under the tree.
Nyinyi ketini chini ya mti, nitaosha miguu yenu,
I'll wash your feet. We'll make some food, get you some water,
nitaandaa chakula, niwape maji na mle.
and you can eat. And he rushes into the tent door
Na anakimbia mlangoni mwa hema na anazungumza na Sara.
and he speaks to Sarah. Her name has been changed now.
Jina limebadilishwa sasa.
And then he says, make a little cake in the heath.
Anasema tengeneza mkate mdogo.
The instructions for the making of the meal
Hayo maagizo kwa kuandaa chakula,
are with Abraham.
maagizo ya kuandaa chakula yako na Abraham.
The storage of the food, how the food is prepared.
Jinsi ya kuandaa chakula,
Even though it's Sarah who prepares it, the instruction comes from Abraham.
ijapokuwa ni Sara huandaa chakula, maagizo hutoka kwa Abrahamu.
He is the one that says, make the cake in the three measures.
Ndiye anayesema tengeneza mkate vipimo vitatu.
It's not the sister that is telling the brother
Sio dada anayemwambia ndugu jinsi chakula kinaandaliwa.
how the food is being made. Are you hearing what I'm saying?
Je, unasikia ninachosema?
It takes a people with the ability to hear from God.
Inachukua watu wanaokuwa na uwezo wa kusikia kutoka kwa Mungu, watu wanaoweza kuchukua maagizo ya kimalaika,
People who can take angelic instruction. Because this is a special food that is about to be dished out.
maana hii ni chakula maalum ambayo inaenda kupeanwa.
You can't cook it anyhow.
Hautaipika vyovyote vile.
Oh, these other days, I don't believe Abraham has been telling Sarah what to do.
Hizi siku zingine naamini Abrahamu hakuwa anamwambia cha kufanya,
But because we are now in angel territory,
lakini sababu tuko katika mazingira ya malaika,
you need a man whose name has been changed
itakuwa ni mwanaume ambaye jina lake limebadilishwa
to come down and tell you how to do these things,
kuja kukuambia jinsi ya kufanya mambo haya,
to measure the bride,
kumpima bibi harusi, kukuambia jinsi ya kuvaa,
to tell you how to dress, to tell you how quiet time is done, to tell you how women are supposed to keep their hair,
kukuambia jinsi ya wakati wa upole unafanyika, kukuambia jinsi wanawake wanapaswa kuweka nywele yao,
to tell you how service is supposed to proceed.
kukuambia jinsi ibada inapaswa kuendelezwa.
The instructions are not with Sarah.
Maagizo hayamo na Sara, maagizo yamo na Abraham.
The instructions are with Abraham. Hallelujah.
Haleluya.
So whoever participates in the kitchen
Kwa hivyo yeyote ambaye atafanya kazi jikoni
must be able to go to the book of ingredients written by Abraham.
lazima aweze kwenda katika kitabu cha viungo.
Ah, brother Caleb, let's preach. Listen to me.
Nisikize,
There's a recipe book that is written and signed underneath by Prophet Abraham.
kuna kitabu cha viungo vya ambaye imeandikwa na imetiwa sahihi pale chini na Nabii Abrahamu.
So when you get into the kitchen, you don't do things according to your own knowledge.
Kwa hivyo ukiingia jikoni haufanyi mambo kulingana na mawazo yako.
Say what the book say.
Sema vile kitabu kinasema, sema kile kanda inasema, sema amina.
Say what the tape say. Can you say amen? Ah! Oh, brother, sister, we are in the plains of Mamre now.
Ndugu dada, tuko katika mialo ya Mamre,
We are in the plains of Mamre now.
tuko mialoni ya Mamre sasa.
Elohim is in our midst.
Elohim yuko miongoni mwetu.
Brother Branham saying, now there's three things we are going to say before we close in the message, The Anointed Ones at the End Time.
Ndugu Branham anasema sasa kuna mambo matatu tutasema kabla tufunge katika ujumbe wa watu wa mafuta wakati wa mwisho,
65/07/25.
65 mwezi wa 7 tarehe 25.
It says, this is it.
Anasema ni hii.
I want you to listen real close. So my twin brother there, if he can be fast, he can project. If he can't, it's still okay.
Nataka usikize kwa makini.
I want you to listen real close now as we close.
Nataka usikize kwa makini tunapofunga.
We are not closing yet.
Sisi hapa hatufungi bado, ndio tunaanza.
We are just starting. Three things, remember, three things have been fulfilled.
Mambo matatu, kumbuka, mambo matatu yametimizwa.
Three things lays before you right now.
Mambo matatu yamo mbele yako sasa hivi.
First, the world is in a Sodom condition.
Kwanza, ulimwengu uko katika hali ya Sodoma.
Jesus said it would happen.
Yesu alisema itatendeka.
Look at the perversions.
Tazama mianguko.
Our women trying to act like men.
Wanawake wetu wakijaribu kujiendesha kama wanaume
Our men trying to act like women, sissified.
na wanaume wakijaribu kujiendesha kama wanawake.
Filthy and low down, devil possessed, and don't know it.
Walio chini wachafu, wamejawa na mapepo na hawajui.
The Bible said that would happen.
Biblia ilisema hiyo ingetendeka,
And that's where it's at.
na hapo ndipo ilipo.
Secondly, It's the hour, according to the scripture here,
Ya pili, Ni saa kulingana, saa imewadia kulingana na maandiko hapa,
that Jannes and Jambres appear secondly.
ambapo Yane na Yambre wanajitokeza mara ya pili.
Thirdly, it's the same hour
Ya tatu ni saa hiyo hiyo
that the Son of Man is to be revealed.
ambapo mwana wa Adamu anafunuliwa.
This is the morning service we are preaching now.
Hii ni ibada ya asubuhi tunahubiri sasa.
The world is in a Sodom condition.
Ulimwengu uko katika hali ya Sodoma.
A lot of perversion.
Upotovu mwingi.
We have men acting like women,
Tuna wanaume wanaojiendesha kama wanawake, wanawake wakijiendesha kama wanaume.
women acting like men. I've always said in Benoni, let a man act like a man.
Daima nimesema kule Benoni, wacha mwanaume ajiendeshe kama mwanaume.
A man must have a voice of a man,
Nikasema sauti ya mwanaume,
a body of a man, and a handshake of a man.
mwili wa mwanaume, na mwanaume akikusalimia,
If you greet me and you're a brother, and you hit me, greet me with a soft hand, I will tell you to your face, brother, shake my hand like a real man.
ukinisalimia na wewe ni ndugu, na ukinisalimia na mkono mwepesi, nitakwambia ndugu, nisalimie kama mwanaume halisi.
Your step as a man must show you are a man.
Unatembea kama mwanaume. Kutembea kwako kama mwanaume lazima kuonyesha wewe ni mwanaume.
Don't walk like you are a jelly baby.
Usitembee kama mtoto mdogo.
A man must have some ruggedness about him.
Mwanaume ana kuchakaa fulani kumuhusu.
A woman also must dress like a woman, must talk like a woman, must be soft like a woman.
Mwanamke pia lazima ajivalishe kama mwanamke, lazima anene kama mwanamke, lazima awe mwororo kama mwanamke.
She must not have an iron disposition.
Hapaswi kuwa na hali ya chuma,
She must be a real gentle woman.
lazima awe mwanamke halisi mpole.
We are living in the days of perversion.
Tunaishi katika siku ya upotovu.
Can we say amen on this one?
Seme amina kwa hii.
If there's one spirit I cannot stand, is the spirit of perversion.
Kama kuna roho moja siwezi vumilia ni roho wa upotovu.
Homosexuality and lesbianism.
Ushoga na ulawiti na usagaji.
We don't want that.
Hatutaki hiyo.
But the world is in that condition.
Lakini ulimwengu uko katika hali hiyo.
I know you're looking at me very strange because maybe here in West Africa, East Africa, there's nothing like that yet.
Najua mnaniangalia hivi mkishangaa, maana pengine mambo haya yako huku Afrika Mashariki.
That's why, some of these dictators, they are good.
Ndiposa baadhi ya hawa
Like
watawala wa kimabavu ni wazuri wakati mwingine.
Magufuli say, hey, those things do them, we don't want them here.
Kama Magufuli angesema hatutaki mambo hayo hapa,
We want men who speak like that.
tunataka wanaume wanaozungumza hivyo, lakini
But the scripture cannot be broken.
maandiko hayawezi vunjwa.
Even if you look at me strange, like it's not happening in this country.
Hata kama utanitazama ni kana kwamba haifanyiki, inafanyika.
It's happening. It's happening. And it has invaded even message churches.
Inafanyika. Hata imeingia katika makanisa ya ujumbe.
Some of these people who pretend to act holy,
Baadhi ya watu hawa wanaojifanya watakatifu wamepotoka.
they are perverted. You ask their wives, they will tell you, my husband is not a real man.
Ukiwauliza wake zao watakwambia mume wangu sio mwanaume halisi.
In the inner chamber, he acts like a woman.
Mwanamke lazima ajiendeshe kama mwanamke,
And we are against that spirit.
na tuko dhidi ya roho huyu.
In fact, I rebuke that spirit in the name of the Lord Jesus Christ.
Nasema nakemea huyo roho katika jina la Yesu Kristo.
Brother Branham is not a liar.
Ndugu Branham sio mwongo.
He says three things has been fulfilled.
Anasema mambo matatu yametimia.
The world in Tanzania, Kenya, whatever, we are all under the world system. That means we are under that spirit.
Ulimwengu wote, Tanzania, Kenya, sote tuko chini ya mfumo mmoja wa ulimwengu.
That's why if you go against them, they will kill you.
Ndiposa ukienda dhidi yao watakuua.
They are running the new world order right now.
Wakati huu wanaendeleza sasa mtindo wa ulimwengu mpya sasa.
Secondly, is that hour, according to scripture, that Jannes and Jambres appears.
Ya pili ni saa ile kulingana na maandiko ambayo Yane na Yambre wanajitokeza.
Are you hearing that?
Je, unasikia hiyo?
Jannes and Jambres appears.
Yane na Yambre wanajitokeza.
The same spirit that was on Jannes and Jambres.
Roho yule yule aliyekuwa juu ya Yane na Yambre
What was it for? To withstand Moses.
ilikuwa roho yupi? Wa kumpinga Musa,
The spirit that doesn't want the Exodus.
roho ambaye hataki kutoka.
People that are coming under the anointing that is called a prophet.
Watu ambao wanakuja chini ya upako,
False anointed in the end time.
waliotiwa mafuta wa uongo siku za mwisho.
There's never been a day like today where the world has got so many prophets.
Hakujawahi kuwa na siku kama leo ambapo ulimwengu na manabii wengi sana.
You discern, they also discern. You discern, they also discern.
Unapambanua pia wanapambanua.
You heal the sick, they also heal the sick.
Unaponya wagonjwa pia wanaponya wagonjwa.
Whatever Brother Branham did, they are doing it today.
Chochote ndugu Branham alifanya wanafanya leo.
Your Bushiris, we have your T.D.
Kina Bushiri,
Jakes.
mna TD Jakes wenu.
Who is that other one who died in Nigeria? T.B. Joshua.
Kuna yule
T.B. Joshua.
TB Joshua.
These are, and you find message people now, they go to these people.
Na unawapata watu wa ujumbe siku hizi wanaenda kwa watu wale.
Are you hearing me?
Na nisikia?
But those ones are not that dangerous, Jannes and Jambres.
Lakini hao sio wale hatari Yane na Yambre.
Those ones that are in the denominations, they are not the dangerous ones.
Wale walio katika madhehebu, hao sio hatari.
We have recruited our own TB Joshuas in the message.
Sisi tumewaleta TB Joshua wetu katika ujumbe.
You start hearing this pastor has got discernment.
Naanza kumwambia mchungaji huyu ana upambanuzi.
He's got discernment.
Ana upambanuzi.
Wait and see when he's preaching.
Ngoja uone.
And he starts saying, Sister so and so, your problem is this.
Anapohubiri anaanza kusema dada fulani na fulani, shida yako ni hii.
And the church starts clapping hands.
Na kanisa linaanza kupiga makofi.
You foolish Galatians, who has bewitched you that you should believe a lie?
Enyi Wagalatia wapumbavu, ni nani aliyewaroga ya kwamba muamini uongo?
There is no man that has a right to stand behind this sacred desk
Hakuna mtu yeyote aliye na ruhusa ya kusimama nyuma ya meza hii
and discern anyone in any message church.
na mpambanue yeyote katika kanisa lolote la ujumbe.
Brother Branham says, now I don't say your pastor
Ndugu Branham anasema sasa semi mchungaji wenu
or anyone can take after this gift.
ama yeyote anaweza chukulia kipawa hiki.
He says this gift is only for one in an age.
Anasema kipawa hiki ni cha mmoja katika kizazi.
He says one in a generation.
Mmoja katika kizazi.
It was only William Marion Branham that God gave a gift that can discern 100%.
Ilikuwa ni William Branham peke yake ambaye Mungu alimpa kipawa ambaye ingepambanua 100%. 100%.
If you say you have got discernment,
Ukisema una upambanuzi, ifanye katika chumba cha kulala.
you do it in the back room. And after you have done it in the back room, we must judge that gift before we accept what you are.
Baada ya kuifanya kule, lazima tuhukumu kipawa hicho kabla tukubali kile ulicho.
The moment you come on the pulpit
Punde utakapokuja katika mibara
and switch from the five gifts that are given in Ephesians 4
na utoke kwa vile vipawa tano ambavyo tumepewa katika Waefeso 4
and go into the 9 spiritual gifts,
na uingie katika vile vipawa 9, hiyo hiyo saa tunaanza kukuhukumu.
that very moment we start judging you. Here I'm going to demand an amen on this one. Can you say amen?
Naweza sema amina, nitadai amina kwa hii.
That's what I believe.
Hiyo ndio naamini.
That's what I see in the spoken word.
Hii ndio naona katika ujumbe.
People are recruiting Jannes and Jambres.
Watu wanawaleta majane na Jambre, watu wa kujionyesha katika ujumbe,
Showmen in the message. Coming to try and compete with the prophet.
kujaribu kushindana na nabii.
We are not here to compete with the prophet.
Hatuko hapa kushindana na nabii.
We are here to continue with the message of the prophet.
Tuko hapa kuendelea na ujumbe wa nabii.
Jannes and Jambres.
Yane na Yambre.
Thirdly, it's the same hour that the Son of Man is to be revealed.
Ya tatu ni saa ile ile ambapo mwana wa Adamu atafunuliwa.
As it was in the days of Lot, so shall it be in the days of the coming of the Son of Man,
Kama ilivyokuwa siku za Lutu, ndivyo itakavyokuwa katika siku za kuja kwa mwana wa Adamu atakapofunuliwa.
when he shall be revealed. This is the day.
Hii ndiyo siku.
We are not only supposed to look at Sodom.
Hatupaswi tu kutazama Sodoma.
No, sir.
Hapana Bwana.
There is something that is happening with Abraham.
Kuna kitu kinatendeka na Abrahamu.
There is something that is happening with Sarah.
Kuna kitu kinatendeka na Sara.
And that's where our focus is going to be.
Na hapo ndipo tunalenga.
There is a visitation.
Kuna kutembelewa.
And this visitation is from the other dimension.
Na kutembelewa huku ni kutoka kwa ile kiwango kingine.
God has left the corridors of heaven
Mungu ameacha malango ya mbinguni
and is now walking the streets of Mamre.
na anatembea barabarani za Mamre.
God is no longer in heaven.
Mungu hayuko tena mbinguni.
We are no longer in 1906.
Hatuko tena mwaka wa 1906.
We are now in 1963.
Sasa tuko mwaka wa 63.
And I saw another mighty angel come down from heaven.
Na nikamuona malaika mwingine mkuu akishuka toka mbinguni akiwa na mguu mmoja duniani na mwingine kwenye maji, mwingine kwenye maji.
One foot on the land, one foot on the earth, and one foot on the sea. God
Mungu yuko sasa duniani.
is now on earth. There is a work to perform.
Kuna neno la kutekeleza,
The ministry of the Son of Man.
huduma ya yule mwana wa Adamu.
Not a son of man, but the Son of Man.
Sio mwana wa Adamu, lakini yule mwana wa Adamu ameshuka kwa kusudi,
He has come down for a purpose, and there is a purpose hidden there.
na kuna kusudi limefichwa pale.
Oh, Elohim has come.
Elohim amekuja.
Genesis chapter 14.
Mwanzo 14 amekuja kumtembelea Abrahamu.
He has come to visit Abraham. Genesis chapter 17.
Mwanzo 17 amekuja kumtembelea Abrahamu.
He has come to visit Abraham. But Genesis chapter 18, he meets with Abraham, but he has not come to visit Abraham.
Lakini Mwanzo 18 anazungumza na Abrahamu. Anamtembelea Abrahamu, lakini hajakuja kumtembelea Abrahamu.
Hallelujah.
Haleluya.
That's why I said Abraham's tent vision.
Ndiposa nikasema ono la Abrahamu la hema.
Abraham is not in the tent.
Abrahamu hayuko kwenye hema, yuko mlangoni mwa hema.
He is by the tent door. When he is talking to Elohim, he is not in the tent.
Anapozungumza na Elohim, hayuko hemani,
They are outside the tent.
wako nje ya hema.
But their conversation is about somebody who is in the tent.
Lakini mazungumzo yao ni kuhusu mtu fulani ambaye yuko hemani.
There is a vision of the tent, but there is somebody inside the tent.
Kuna ono la hema, lakini kuna mtu ndani ya hema,
And that person is whom we have come to preach about.
na huyo mtu ndiye tumekuja kumhubiri.
There is Sarah in the tent.
Kuna Sara ndani ya hema.
It's not only Abraham whose name was changed.
Sio Abrahamu peke yake jina lake lilibadilishwa,
The bride's name also was changed.
jina la mke wake pia lilibadilishwa.
In the message of the first seal, Brother Branham says, I am going to change your name.
Katika ujumbe wa muhuri wa kwanza, ndugu Branham anasema nitabadilisha jina lenu, sitawaita tena kanisa, lakini nitawaita biharusi,
I will no longer call you church, but I will call you bride, so that you can understand.
ili uweze kuelewa.
You are no longer called Sarai.
Wewe hauitwi tena Sarai, sasa unaitwa Sara, ili uweze kuelewa.
You are now called Sarah, so you can understand. You are no longer Kipawa Church.
Wewe sio tena kanisa,
You are Bibi Harusi, so you can understand.
sasa wewe ni bibi harusi. Sasa ili uweze kuelewa,
Because what I'm about to speak
maana kile naenda kuzungumza kinahitaji jina mpya.
requires a new name. You are no longer called Saul.
Wewe hauitwi tena Sauli, sasa unaitwa Paulo, maana niko karibu kuambia mambo.
You are now called Paul, because I'm about to tell you things. You are no longer called Jacob.
Sasa hauitwi tena Yakobo, unaitwa Israeli, ili uweze kuelewa.
You are called Israel, so you can understand. You are no longer called a sinner.
Hauitwi tena mwenye dhambi, umeokolewa, ili uweze kuelewa.
You are a saint, so you can understand. You are no longer called sick.
Hauitwi mgonjwa tena, umeponywa, ili uweze kuelewa.
You are healed, so you can understand. You are no longer called barren.
Hauitwi tena tasa, una watoto.
You now have children.
Ewe,
Don't miss it now. We are not just talking here.
hatuzungumzi tu hapa, ni kutangaza.
It's declaration. Sit a little. Brother Branham says,
Ndugu Branham anasema
in the message,
katika ujumbe
being led of the Spirit, the Holy Spirit,
kuongozwa na Roho, kuongozwa na Roho Mtakatifu,
he says, he said, you cause impersonations.
anasema, akasema unasababisha kuiga.
Then I started weeping.
Alafu nikaanza kulia
And I took the string
na nikachukua kamba,
and was trying to straighten it out.
nilikuwa najaribu kuinyosha.
This is where we get the message.
Hapa ndipo tunapata ujumbe.
Maybe you're still new in the message
Pengine wewe ni mgeni katika ujumbe
and you don't understand some of the things we speak.
na huelewi baadhi ya mambo ambayo tunazungumza.
We don't seek to be understood.
Hatutafuti kueleweka.
Here we are not looking for supporters.
Hapa hatutafuti waunga mkono, wa kutunga mkono.
Manchester United is the one that looks for supporters.
Timu ya mpira ya Manchester United ndio inatafuta watu wa kuiunga mkono.
This is not Manchester United here.
Hii sio Manchester United.
Because if Manchester United loses,
Maana ikiwa Manchester United itapoteza,
you can remove your jersey and wear another team.
unaweza toa vazi lako uvae ya timu nyingine.
So we are not looking for supporters.
Kwa hivyo hatutafuti watu wa kutunga mkono,
But we are looking for those people
lakini tunatafuta watu ambao waliokuwepo kule
that were there when the morning stars sang together
wakati nyota za asubuhi waliimba pamoja na wana wa Mungu wakapaza sauti za shangwe.
and the sons of God shouted for joy. So sometimes we say, let's say amen.
Na wakati mwingine tunasema wacha seme amina.
We are not trying to recruit you.
Hatujaribu kukuingiza uwe wetu.
No.
Hapana.
If you don't want to say amen, don't say it.
Kama hutaki kusema amina usiseme.
You not saying amen,
Wewe kukosa kusema amina inaonyesha hukuwa kule.
it shows you were not there. Because Job was asked, where were you when the morning stars sang together
Maana Ayubu aliulizwa, ulikuwa wapi wakati nyota wa asubuhi waliimba pamoja na wana wa Mungu wakapaza sauti za shangwe?
and the sons of God shouted for joy? And Brother Branham says the oldest religion
Na ndugu Branham anasema dini ya kale sana ni ile dini ya kupaza kelele.
is the shouting religion. You can't amen if you were not there.
Hauwezi sema amina kama hukuwa kule.
It's only for those that were there.
Ni ya wale tu waliokuweko kule.
We are preaching the gospel of the originals.
Tunahubiri injili ya wale wa asili.
Are you hearing what I'm saying? The originals.
Unasikia ninachosema? Wale wa asili waliokuweko.
Those that were there. So Brother Branham is weeping in this quotation.
Kwa hivyo ndugu Branham analia katika nukuu hii.
He is being told, you cause carnal impersonations.
Anasema umesababisha watu kuiga.
Why is he crying?
Kwa nini analia?
Because Brother Branham has just had a vision.
Kwa sababu ndugu Branham amekuwa na ono.
In this vision, there's an angel that has come.
Katika ono hili kuna malaika amekuja.
And the angel is teaching Brother Branham
Na malaika anamfundisha ndugu Branham jinsi ya kuvua samaki.
how to fish. And when he's teaching him how to fish,
Anapomfundisha jinsi ya kuvua,
he uses what we call the pulls.
anatumia kile kinaitwa mivuto.
So this is where we get the first pull, second pull, third pull.
Na hapa ndio tunapata mvuto wa kwanza, mvuto wa pili na mvuto wa tatu.
It comes from what I'm preaching now.
Ilitoka kwa kile nahubiri sasa.
The first, second, and third pull,
Katika mvuto wa kwanza, wa pili na wa tatu
it is the teaching of the angel on how to catch fish.
ni kufunzwa na malaika jinsi ya kunasa samaki.
So Brother Branham is told to lower his lure
Kwa hivyo ndugu Branham anaambiwa ashushe chini ndoano yake
and release his line.
na achilie ndoano yake.
So the lure is the thing that is on the hook. And then he lowers his line. So the lure is connected to the line.
Chambo imeshikanishwa na ndoano.
So the angel is teaching him how it's done.
Kwa hivyo malaika anamfunza vile hufanywa.
So on the lure is where you put the bait.
Katika
So okay, on the hook,
ile hook unaweka ile mnyama ama mdudu.
you put the bait, and then, yes, so if you put a bait on a lure, on a line, on a hook, it becomes a lure.
Ukiweka mdudu wako pale, sasa inafanyika ile ya kuvutia samaki.
So to lure is to entice.
Ile ni ya kuvutia samaki.
Are we together?
Ni kivutio.
So to lure is to attract.
Ni kuvutia.
But on that lure, then you connect a line.
Sasa katika hicho kivutio sasa kuna hii kamba.
Now the line is something invisible.
Sasa kamba hii ni kitu hakionekani.
It's invisible to the fish.
Haionekani na samaki.
But the one that is holding the line this side,
Lakini kile kinashikilia kamba upande huu mwingine, imeshikilia kamba.
he feels the line because he knows it's connected to the lure.
Yule ambaye ameshikilia chombo hiki upande huu mwingine anaona kamba, maana imeshikilia kinachovutia.
And his desire is not to go back with more bait.
Na shauku lake sio aende na nduano nyingi,
His desire is to go back with fish.
shauku lake ni aende nyumbani na samaki.
So in the idea of fishing is to lose bait to catch fish.
Kwa hivyo wazo la kuvua samaki ni kuachilia kile kivutio ili apate samaki.
So Brother Branham is not catching any type of fish.
Kwa hivyo ndugu Branham hataki tu aina yoyote ya samaki.
He's being trained on how to catch a special type,
Anafunzwa jinsi ya kunasa aina maalum
which is called the rainbow trout.
ambayo inaitwa ile samaki ya rangi ya mkunga mvua.
So he says, you lower it to the deep.
Kwa hivyo anaambiwa uiteremshe mahali pa ulindi,
And then you start what we call the first pull.
alafu uanze ile inaitwa mvuto wa kwanza.
You pull it a little bit.
Unaivuta kidogo.
When you pull it a little bit, that's the first pull.
Unapoivuta kidogo, huo ni mvuto wa kwanza.
It will attract small fish
Itaweza kuvutia samaki wadogo wadogo,
because the small fish can see the movement in the water.
maana samaki wadogo wanaona kusonga songa kwa maji.
But when the small fish comes,
Lakini wakati wale samaki wadogo wanakuja,
you go to what we call the second pull.
unaenda kwa kile tunaita mvuto wa pili,
You jerk it a little bit to scatter the small fish.
unaitikisa kidogo ili wale samaki wadogo waogope, watoroke.
And when the small fish are being scattered,
Wakati samaki wadogo wanatoroka,
that is what will attract the rainbow trout.
hiyo ndio itakayovutia yule samaki mkubwa wa rangi ya mkunga mvua, upinde wa mvua.
Are you seeing that? So Brother Branham, on his second part of this training,
Unaona hiyo? Ndugu Branham katika sehemu yake ya pili ya mafunzo haya,
when he saw the small fish were attracted to the lure,
alipoona samaki wadogo walivutiwa na kivutio hiki,
he didn't concentrate on the fisherman's technique.
aliweza kuweka umakini wake katika ujuzi wa mvuvi,
He lost sight of the mandate
akapoteza ono la lile jukumu.
because there were other fishermen that were standing close by.
Maana kuna wavuvi wengine walikuwa wamesimama pale karibu,
And he said, these are called Pentecostal ministers
na akasema hawa wanaitwa wahubiri wa Kipentekoste waliokuwa wanamshangilia.
that were cheering him on. And he pulled out instead of jerking it in.
Alafu akavuta badala ya kutikisa.
So when he pulled out, he pulled a small fish.
Alipovuta nje akatoa samaki mdogo,
And the rest of the Pentecostal ministers
na wale wahuduma wa Kipentekoste walikuwa wanampigia makofi ndugu Branham, wewe ni mhuduma mkuu.
were clapping hands for Brother Branham. You are a great minister. But while there is a revival of ministers celebrating,
Lakini wakati kuna uvuvio ama ufufuo wa huduma wa kifurahia, malaika aliyekuwa anamwagiza alikuwa amekasirika sana,
the angel that was instructing him was very angry. And he said to him, exactly
na akamwambia, hakika
what I told you not to do.
nilichokuambia usifanye,
This is where we are at.
hapa ndipo tulipo,
Where Brother Branham is now crying because he realizes he's being celebrated by brothers,
ambapo ndugu Branham analia, maana anatambua anashangiliwa na wandugu
but yet God is not happy with that ministry.
na Mungu hajaifurahia huduma hiyo.
We have so many ministries today that are catching fish.
Tuna huduma nyingi sana leo ambazo zinanasa samaki wengi sana.
So many numbers. Remember, the small fish are more than the big fish.
Kumbuka wale samaki wadogo ni wengi kuliko wale samaki wakubwa.
You can have a church that is full of people. You can have a church that is full of people.
Huko kanisani ambayo imejaa watu,
But the idea is not to fill the church.
lakini wazo sio kulijaza kanisa,
It's the type of fish that you are catching while you are doing that.
ni aina ya samaki ambayo unanasa unapofanya vile.
We are not preaching to look for applauses.
Hatuhubiri tutafute kushangiliwa.
I don't preach to get invited again.
Sihubiri mimi ili nialikwe tena.
You do that when you're still making a name for yourself.
Wewe ufanya hivyo unapojitengenezea jina bado.
We are preaching to prepare a bride for the rapture.
Tunahubiri kuandaa bibi harusi kwa ajili ya unyakuo.
And part of the technique that we employ
Na ile mbinu ambayo tunatumia
is the scattering of the small fish.
ni ya kufukuza samaki wadogo.
If you find yourself not enjoying what I'm preaching,
Ukijipata ufurahini ninachohubiri, pengine wewe ni samaki mdogo.
you are probably a small fish. And we are here to scatter you so that we can attract the real fish.
Na tuko hapa kukufukuza ili tupate yule samaki halisi.
I've seen that all the time we lose certain members in our church.
Nimeiona wakati mwingi wakati tunapoteza washirika fulani katika kanisa letu.
We get quality members.
Kila wakati tunapopoteza washirika fulani kanisani tunapata washirika halisi.
Quality comes when we scatter away rubbish.
Tunapofukuza wale wabaya tunapata halisi.
There are certain people that are supposed to leave us
Tuna wengi ambao wanapaswa kutuacha
because they are of the tribe of Lot.
kwa sababu wao ni wa kabila la Lutu.
They are Lotites.
Wao ni wa Lutu.
Abraham must stay with people that are trained in the word,
Abrahamu lazima adumu na watu ambao wamefunzwa katika neno.
that loves the message of the hour. Can you say amen?
Naweza sema amina katika ujumbe wa wakati.
And I took the string and I was trying to straighten it out.
Na nikachukua kamba na nilikuwa najaribu kuinyosha,
And he just looked at me.
na akanitazama.
So the angel is looking at Brother Branham now.
Malaika anamtazama ndugu Branham.
And I Wondered what was he going to do.
Na nikashangaa ataenda kufanya nini.
And he said, keep your line straight
Na nikasema, na akasema weka kamba yako
in these kind of times.
ikiwa imesimama katika nyakati kama hizi.
Are you hearing what I'm saying?
Unasikia ninachosema?
Keep your line straight
Weka kamba yako ikiwa laini
in these times, kind of times.
katika nyakati kama hizi.
Why?
Kwa nini?
Because when Brother Branham was getting excited, his line got entangled.
Maana wakati ndugu Branham alikuwa anafurahia,
His line got entangled
anafanya Mungu afungamane
with another Pentecostal minister's line.
na maisha ya mhuduma wa Kipentekoste.
It gets entangled with weeds.
Anaanza kufunganishwa
It gets entangled with things that are found in the river.
anafunganishwa na vitu vilivyo mtoni.
That's why a real minister must always, after you take out something, check your line.
Ndiposa mhuduma wa kweli lazima afunganishe kitu fulani.
Check your line.
Chunguza kamba yako.
What is your line? It is your invisible connection.
Kamba yako ni nini? Ni ule muungano usioonekana.
Check your message.
Chunguza ujumbe wako.
Check your standard.
Chunguza kiwango chako.
Check your prayer life.
Chunguza maisha yako ya maombi.
Check your life as an individual.
Chunguza maisha yako kama mtu binafsi.
Make sure your line is straight.
Hakikisha kamba yako ni laini.
And you know what?
Unajua kwa nini?
He says, I said yes.
Nikasema ndiyo.
So I got the line ready to throw again.
Kwa hivyo nikatayarisha kamba kuirusha tena.
And just as I did at that time,
Na wakati nilikuwa nafanya hivyo, wakati huo akaniondoa tena.
he taken me away again. And he stood me up in the air over a great auditorium, up or a big tent.
Akaniweka hewani katika ukumbi mkubwa.
Why didn't the angel allow Brother Branham to continue and finish?
Mbona malaika hakumruhusu ndugu Branham aendelee na amalize?
Because he made a mistake here.
Ni kwa sababu amefanya makosa hapa.
Now he is ready to do the right thing.
Sasa yuko tayari kufanya kitu sahihi
And God does not allow him to finish that part where he catches the fish,
na Mungu hamruhusu kumalizia sehemu hiyo ambayo atanasa na samaki,
so that the angel can say, you did it right now.
ili malaika aone umefanya sahihi. Sasa
When he saw him straighten his line,
alipomwona amenyosha kamba yake
and he has regretted that I made a mistake,
na amekubali ya kwamba amefanya makosa
and he is about to go and demonstrate the third pull,
na yuko karibu kuenda kuonyesha mvuto wa tatu,
the angel does not allow him to do that
malaika hakumruhusu afanye vile,
because he already knows his heart now is in the right place.
maana tayari anajua moyo wake uko mahali sahihi, atafanya kitu sahihi.
He is going to do the right thing. But I don't want him to do it in the presence of these Pentecostal ministers,
Lakini sitaki afanye uweponi wa wahubiri wa Kipentekoste, maana wataenda kuiga mvuto wa tatu.
because they are going to copy the third pull. The third pull is not for Pentecostals.
Mvuto wa tatu sio wa Pentekoste.
The third pull is for the bride.
Mvuto wa tatu ni wa bibi harusi.
Therefore, he is removed from that vision.
Kwa hivyo anaondolewa kono lile, anapelekwa mahali pengine.
He is taken to another place. It started with a little shoe,
Ilianza na kiatu kidogo.
a little booty.
Kiatu kidogo.
He says he took a shoelace,
Anasema alitoa kamba ya kiatu
half inch on the other side,
inchi nusu upande ule mwingine
8 inches on the other side.
na inchi 8 upande ule mwingine.
He says, but I was trying to force the bigger side of the shoelace, but it could not get in.
Anasema nilikuwa najaribu kulazimisha upande huu mkubwa wa kamba kuweza kuingia, lakini haingeingia kwenye shimo la kiatu.
And the angel said, you can't do it.
Na malaika akasema huwezi fanya hivyo.
You cannot teach Pentecostal babes
Anasema huwezi wafunza watoto wa Kipentekoste mambo ya kiungu.
supernatural things. Pastor Msuya, the angel told Brother Branham, you cannot teach Pentecostal babes
Mchungaji Msuya, malaika alimwambia ndugu Branham, huwezi ukawafundisha watoto wa Kipentekoste mambo ya kiungu.
supernatural things. And the angel says, I'm restoring you back to the faith of your Pentecostal fathers.
Na malaika alisema nawarejesha katika imani ya baba zenu mitume, baba zenu wa Kipentekoste.
And yet Pentecostals are called babes,
Na hata hivyo Wapentekoste wanaitwa watoto
which cannot be taught supernatural things.
ambao hawezi funzwa mambo ya kiungu.
That's why I said you need to check.
Ndiposa nikasema lazima uchunguze.
What are we being restored to?
Tunarejeshwa kwa nini?
It's not speaking in tongues.
Sio kuzungumza katika ndimi.
Okay, I'm going to come to that tonight.
Nitakuja kwa hiyo jioni ya leo.
Listen to this.
Sikiza hii.
He says,
Anasema,
oh, I never seen such a tent
oh, sijawahi ona hema aina hiyo ambayo imenyoshwa njia yote,
spread way out. And in that there was looked like I made an altar call
Na katika hiyo nikaitana mwito wa madhabahu.
And hundreds of people real softly and sweetly were weeping, sitting on the altar, receiving the Lord Jesus Christ.
Na watu mamia kwa unyenyekevu wakilia wakimtafuta Bwana Yesu.
And I said, that looks better.
Na nikasema hiyo inaonekana nzuri.
And he said, there was a nice, smooth-spoken gentleman stepped out and said, now, while Brother Branham is resting a little bit, we will line up the prayer line.
Na anasema kuna jamaa mmoja mzuri alikuwa pale, akatokea akasema, sasa wakati ndugu Branham anapumzika tutatengeneza mstari wa maombi.
You all with prayer cards begin at a certain place, line up to my right. So I looked over, that would be my left, to my left from where I was standing.
Alafu anasema nyote mlio na kadi za maombi tengenezi mstari katika upande wangu wa kulia. Nikatazama na hiyo ingekuwa upande wangu wa kushoto kutoka mahali ambapo nilikuwa nimesimama.
Remember my title?
Kumbuka somo langu,
A Spot in Abraham's Tent.
sehemu ya kipekee katika hema la Abrahamu.
So Brother Branham now is seeing a vision of a tent.
Kwa hivyo ndugu Branham sasa anaona ono la hema.
Is that right?
Kweli.
And he says, and in that tent there is people.
Anasema katika hema hilo kuna watu wengine wanalia katika mibara na kuna mstari wa maombi ambao umeitwa.
Some are weeping on the altar. And there's a prayer line that has been called. But watch this now.
Lakini tazama hii sasa.
And there was a little building
Lakini kulikuwa na chumba kidogo
sitting in there.
kilikuwa pale ndani.
Little building that's built like that.
Chumba kidogo ambacho kimetengenezwa hivyo.
So inside the tent, there is a building inside the tent.
Kwa hivyo ndani ya hema kuna jengo ndani ya hema.
That's the spot that I'm talking about.
Hiyo ndiyo sehemu ya kipekee ambayo nazungumzia.
And all the people were all just look like went around the tent.
Na watu wote walikuwa wanatazama njia yote katika hema.
And out a city block or more, a great line of people.
Na kule nje mstari mkubwa sana wa watu.
And they were all standing around there with their prayer cards.
Watu walikuwa wamesimama kule wakiwa na kadi zao za maombi.
And just when I seen a woman in an ambulance stretcher was laying, and a man behind her was standing on crutches.
Alafu nikamwona mwanamke katika gari la wagonjwa akiwa kitanda cha wagonjwa.
So they are standing there waiting for their turn. And there was a lady taking down their names and things. And there was a canvas stretched there that no one could get around the tent.
Walikuwa wanasimama pale wakingojea wakati wao. Na alafu kuna mwanamke aliyekuwa anachukua majina, ananakili majina yao, na kulikuwa
So there's something that is protecting the tent.
na kitu ambacho kimefungwa. Kuna kitu ambacho kimefungwa kulinda hema.
You know, you don't get there by being a crook. You can't crook this one now.
Sasa na huwezi kuingia pale.
If you want to get in, you wait your turn.
Hauwezi ingia pale tu kwa njia yoyote, lazima ungoje na wakati wako.
So there's a woman on the stretcher.
Kwa hivyo kuna mwanamke kwenye kitanda cha wagonjwa, kuna mwanaume aliye na mikongojo na mtu aliye na kitabu na kalamu, anachukua majina ya watu.
There's a man with crutches. And there's someone with a book, with a pen, taking down people's names. What is your problem?
Shida yako ni nini?
So that on the other side, they are waiting again with a book
Ili upande ule mwingine wanangoja tena na kitabu ili wachukue kala.
so that they can take notes. What happened?
Ni nini kilifanyika?
Well, your problem was this. What did they do to you?
Shida yako ilikuwa hii, ni nini kilifanyika?
What did they say to you?
Walisema nini? Walikwambia nini?
What is in that little building?
Ni nini kiko katika lile jengo dogo?
So somebody is ready to take notes on the third pool.
Kwa hivyo kuna mtu yuko tayari kuandika nakala katika mvuto wa tatu,
But hapana chitsotsi, there's no way of tricking this thing. You cannot get in via any way.
lakini hakukuwa na njia ya kuingia.
There is one provided way.
Kuna njia moja tu imepeanwa.
Can you say amen?
Sema amina.
Now I want you to watch this.
Nataka utazame hii.
I also want this church to watch. Don't sleep. Wake your neighbor. Hey, wake up, wake up, wake up.
Amsha jirani yako, hey, amka.
Hey, it's time to listen to this now.
Anza kusikiza hii sasa.
So you watch the difference.
Sasa tazama tofauti.
Then I heard something whipping around.
Alafu nikasikia kitu kikisongea karibu, kikizunguka,
Like that always goes every time we have a healing service.
vile ambavyo huenda kila wakati tuna ibada ya uponyaji.
That's just what happens.
Hivyo ndivyo hufanyika.
That's the way it was always sounded.
Hivyo ndivyo ilikuwa inapiga sauti.
It says sounded that way in the bush that time when I heard it.
Ilitoa hiyo sauti ile siku pale kichakani nilipoisikia.
It's always that way.
Daima imekuwa vile.
I felt it, I heard it rather Going, moving.
Nilisikia ikisonga
I looked, and here went that real soft light,
na nikatazama, na hapa palikuwa na ile nuru kidogo
moving away from me,
ikisonga mbali nami,
and went down and went into that little building.
na ikashuka na ikaenda katika kile chumba kidogo.
Brother Branham said, I am seeing a tent.
Ndugu Branham anasema ninaona hema.
So he's not in the tent.
Kwa hivyo hayuko hemani.
Now he says, now I get inside.
Anasema sasa nikaingia.
Now I see from my left, which is the right side of the man that is standing on the pulpit.
Anasema naiona upande wa kushoto ambao ni upande wa kulia wa mtu aliye katika mibara.
So Brother Branham is watching this vision from outside.
Ndugu Branham anaona ono hili akiwa nje, kama tu Abrahamu
Just like Abraham is not inside the tent.
hayuko ndani ya hema.
He says, and the light left me, and it went into a certain spot,
Na anasema na nuru ikanitoka, nuru ikaniacha na ikaenda mahali fulani pa kipekee, kwa kile chumba kidogo
into that little building that was inside the tent.
ambacho kilikuwa ndani ya hema.
And there is something different between that light and the angel,
Na kuna kitu tofauti kati ya nuru ile na malaika,
because he was still here with me,
maana malaika alikuwa bado hapa na mimi,
and the light had went into the building.
na nuru ilikuwa imeenda katika kile chumba.
So Brother Branham is out with the angel.
Kwa hivyo ndugu Branham yuko nje na malaika,
The light left him and it went into the building, but not only in the building, the little building that is in the building.
lakini nuru ikamuacha na ikaenda ndani ya chumba, na sio tu ndani ya jengo, lakini ni kile chumba kidogo kilicho ndani ya jengo.
Listen, listen, listen.
Sikiza, sikiza.
He says, and this angel still speaking behind me,
Na bado huyu malaika akizungumza nyuma yangu,
which is a big man. He said, I will meet you in there.
ambaye ni mtu mkubwa, anasema mimi nitakutana nawe pale ndani.
Oh, Brother Branham was having the comfort that at least I've got the angel.
Oh, ndugu Branham alikuwa na faraja ya angalau niko na malaika hapa.
Yes, the light has left me, but I've got the angel.
Ndiyo nuru imeniacha, lakini nina malaika hapa.
But here is a different news.
Lakini hapa ndio habari za tofauti.
Brother Branham, I'm also leaving you.
Ndugu Branham, hata mimi nakuacha.
If you have to meet with me, we are going to meet in a certain spot.
Kama unataka kukutana nami, lazima tukutane mahali pa kipekee.
Inside the tent. Can you say amen?
Hizi ndio siku. Sema amina.
So, then I said, I don't understand.
Sasa nikasema sielewi
Why in there?
mbona kule.
He said, watch. And this woman, when she came out of there on the ambulance stretcher,
Akasema tazama. Na huyu mwanamke alipotoka kwenye gari la wagonjwa kwenye kitanda, alikuwa anasukuma hicho kitanda upande ule mwingine.
she was pushing the stretcher out the other side. Ah, wait a minute.
Ngoja kidogo.
An ambulance stretcher, to those that know it,
Kile kitanda cha wagonjwa wale wanaokijua, hauwezi ukasukuma.
you cannot push yourself on an ambulance stretcher.
Hauwezi ukakisukuma kwenye kile kitanda cha ambulance.
Someone is to push you.
Lazima mtu akusukume. Huwezi ukajisukuma mwenyewe ukiwa kwenye kitanda cha wagonjwa.
Are you hearing what I'm saying?
Unasikia ninachosema?
So this is the third pull ministry now that we're preaching.
Kwa hivyo hii ni huduma ya mvuto wa tatu ambayo tunazungumzia.
So someone is pushing here, but when we get to that little spot,
Kuna mtu anamsukuma, lakini tunapofikia mahali pale padogo, haiwezi kuwa watu wawili pale ndani.
it cannot be two people in there. It's only one person at a time.
Ni mtu mmoja tu kwa wakati wake.
So whoever is pushing you will just have to push you, and you go in alone.
Kwa hivyo yule anayekusukuma atakusukuma tu, alafu ingie peke yako.
Are you seeing what I'm saying?
Unaona kile nasema?
So there's a problem here, because if nothing happens in there,
Kwa hivyo kuna shida hapa, maana kama hakuna kitu kitafanyika kule ndani, ni nani atakayemsukuma mwanamke huyu atoke?
who is going to push the woman outside? Because only one at a time.
Maana pale ndani unaingia mmoja kwa wakati wake.
Are you seeing that?
Unaona hiyo?
But watch this.
Lakini tazama hii.
Brother Branham is told, relax.
Ndugu Branham anaambiwa tulia.
Watch what is happening.
Tazama kinachofanyika.
He sees that woman that was pushed to get in there.
Anaona yule mwanamke aliyesukumwa kuingia pale ndani,
The thing that was she was being pushed on,
kile ambacho alikuwa anasukumwa akiwa juu yake,
she is the one now that is pushing it
sasa ni yeye anayekisukuma peke yake.
alone. Watch.
Tazama.
And the lady asked her,
Na mwanamke akauliza pale, ni nini kimefanyika?
what happened? Remember, there's that lady who is taking notes.
Kumbuka kuna yule mwanamke ambaye anachukua nakala.
I know your name.
Najua jina lako, najua shida yako, najua shida yako.
I know your disease. I know your problem. But all of a sudden, you were put there alone.
Lakini punde tu ulipowekwa pale peke yako, ulikuwa kitandani, sasa unakisukuma.
You were on a stretcher, now you're pushing it. Tell me the secret.
Niambie siri, ni nini ilifanyika kule ndani?
What happened in there? And what did the woman say?
Na mwanamke akasema nini?
I don't know.
Sijui, ilifanyika tu.
It just happened. She said, I've been in the stretcher.
Anasema nimekuwa kitandani, nimekuwa kitandani kwa miaka mingi,
I've been down in bed for years. And here come out the man.
na hapa kwaja
The man who had crutches,
mtu aliyekuwa na mikongojo akibeba mikongojo yake.
packing his crutches. And they asked him, maybe the woman cannot explain the third pull properly.
Nikamuuliza, pengine mwanamke hawezi eleza vizuri, wacha tuulize mtu huyu ni nini ilifanyika.
Let's ask this man. They asked him what happened and said he didn't know.
Akasema sijui.
And he was coming to the platform to testify.
Na alikuwa anakuja mibarani kutoa ushuhuda.
He was just going to say, I am healed.
Alikuwa anakuja kusema nimeponywa, nimeponywa.
I am healed. When I don't know, how I don't know.
Wakati sijui vile imefanyika sijui.
Did somebody pray for you? No.
Je, mtu alikuombea? Hapana.
Who were you with alone?
Ulikuwa na nani? Peke yangu.
But there was something that I met with
Lakini kuna kitu nilienda nacho.
when I got to a specific spot.
Nilipoingia katika mahali pa kipekee fulani, nikasema sielewi ni nini kiko kule ndani.
And I said, I don't understand what's in there. And watch, he's always scriptural.
Natazama, daima ni ya kimaandiko.
He said, did not our Lord say, when thou prayest, be not like the hypocrites
Akasema, je, Bwana wetu hakusema we unapoomba usifanye kama wale wanafiki ambao wanapenda kuonyesha?
that like to make a show. Enter into the secret closet.
Ingia katika chumba cha siri,
And when you have done so, close the door.
na unapoingia kule funga mlango, alafu muombe baba yako ambaye huona kwa siri.
Then pray your Father that seeth in secret. He that seeth in secret shall reward thee openly.
Anayeona kwa siri atakujibu kwa uwazi.
He said, you remember that the name that you were hunting that time that you dreamt about?
Anasema, je, unakumbuka hiyo jina ambao ulikuwa unatafuta ile wakati ulioota kuihusu?
And I said, yes.
Nikasema ndiyo.
He said, I will meet you in there.
Akasema nitakutana wewe kule ndani, na wakati huu
And this time, it won't be a public show.
haitakuwa onyesho la nje, na ono likaniondokea.
And the vision left me. The third pull is not a public show.
Mvuto wa tatu sio onyesho la umati.
The one that is a part of it
Yule ambaye ni sehemu yake
cannot fully explain it to another person.
haezi akaieleza kikamilifu kwa mtu mwingine.
The moment you can explain it to another person, the moment you can explain it to another person, it's no longer the third pull.
Wakati ambao unaweza kuieleza kwa mtu mwingine, hiyo sio mvuto wa tatu.
The third pull is a secret.
Mvuto wa tatu ni siri.
The third pull is not for strong people.
Mvuto wa tatu sio ya watu wenye nguvu.
The third pull is not for people that can help themselves.
Mvuto wa tatu sio wa watu ambao wanaweza jisaidia.
If you can help yourself, you don't need the third pull.
Kama waweza kujisaidia, hauhitaji mvuto wa tatu.
The third pull is for the weak.
Mvuto wa tatu ni ya wanyonge.
That's why you see someone is being pushed inside.
Ndiposa unaona mtu anasukuma kule ndani.
Maybe they were pushed there without them wanting.
Pengine walisukuma kule bila wao kutaka.
Maybe some family members just picked up this woman
Pengine watu wa jamii walikuja wakamchukua mwanamke huyu na wakamsukuma kule ndani.
and pushed her in there. But while she is in there, something happened in there when she met with the pillar of fire.
Lakini akiwa kule ndani, kitu fulani kikafanyika.
The ministry of the pillar of fire.
Alipokutana na nguzo ya moto, huduma ya nguzo ya moto.
What is the ministry of the pillar of fire?
Huduma ya nguzo ya moto ni nini?
The light leaves the prophet,
Nuru inamuongoza nabii.
but the angel stands beside the prophet.
Nuru inamwacha nabii, malaika anasalia na yeye.
This is the ministry of the pillar of fire.
Hii ndiyo huduma ya nguzo ya moto.
So the light would leave Brother Branham.
Kwa hivyo nuru iliyomwacha ndugu Branham, na akasema, unaona hiyo nuru
And he says, you see that light that was photographed in Houston is standing on Brother so-and-so there.
ambayo ilipigwa picha kule Houston inasimama juu ya ndugu fulani fulani pale.
So when that light is on Brother so-and-so,
Wakati hiyo nuru iko juu ya ndugu fulani,
it means everything about Brother so-and-so is now like a television to Brother Branham.
inamaanisha kila kitu ambacho kinamsumbua ndugu fulani na fulani kiko mbele ya ndugu Branham kama runinga.
There is a channel that opens right there.
Kuna mkondo ambao unafunguka hapo hapo,
And the angel that is standing next to Brother Branham, he starts telling him, that is him as a boy.
na malaika ambaye anasimama karibu na ndugu Branham anamwambia, Huyo ndiye yeye kama mvulana mdogo.
And Brother Branham said, I see you as a boy.
Na ndugu Branham anasema nakuona kama mvulana.
So the light is the visual.
Kwa hivyo ile nuru ndio inayomulika,
The angel is the audio.
naye malaika ndiye anayemueleza.
If you watch YouTube without volume, you go telling people what was not said on that, whatever you are watching.
Ukitazama YouTube bila sauti utaenda kuambia watu kichwa ambacho hakifanyika.
So the audio is the angel. The visual is the light.
Kwa hivyo sauti ni malaika, nayo nuru ndio inayomulika.
So the light, when it leaves Brother Branham
Kwa hivyo nuru inapomwacha ndugu Branham
and it goes in a certain spot and the angel follows, for you to be a believer, you have to be where the angel is at.
na inaenda katika sehemu fulani maalum na malaika anaifuata, kwako kuwa mwaminio lazima uwe mahali ambapo malaika yupo.
It means you have to leave wherever you are
Inamaanisha lazima uondoke ulipo na ufuate nuru.
and follow the light. Can you say amen?
Sema amina.
While Elohim is sitting here with Abraham,
Wakati Elohim ameketi hapa na Abraham,
though Abraham was a great man in the plains of Mamre, the light left Abraham
ijapokuwa Abrahamu alikuwa mtu mkuu kule mialo, nuru ilimwacha Abrahamu
and it went into the tent.
na ikaenda ndani ya hema.
Who was in the tent?
Nani aliyekuwa ndani ya hema?
Sarah was in the tent.
Sara alikuwa ndani ya hema.
Hallelujah.
Haleluya.
The light is now on the bride.
Nuru sasa iko juu ya biharusi.
The audio is speaking from the outside.
Sauti inazungumza kule nje.
Abraham, I will meet you in there.
Abraham, nitakutana na wewe kule ndani.
And Sarah, your wife, shall have a child.
Kwa Sara mke wako atakuwa na mwana.
Hallelujah.
Haleluya.
How is Sarah going to have a child?
Sara atakuwaje na mwana?
The angel must leave Abraham also.
Malaika lazima amwache Abrahamu nje.
Don't be slow. Move with me. Be an eagle. You are an eagle.
Wewe ni tai.
The angel must leave Abraham also
Lazima malaika amwache Abrahamu pia na aingie ndani ya hema.
and go into the tent. That's why Elohim said, I, personal pronoun,
Ndiposa Elohim akasema, mimi
shall visit you.
nitakutembelea wewe.
I, personal pronoun, I shall visit Sarah.
Mimi binafsi nitamtembelea Sara, na Sara mkeo atakuwa na mwana.
And Sarah, your wife, shall have a child. The child that Sarah was supposed to bring forth
Mwana ambaye Sara alikuwa ampate haikuwa iwe Isaka, ilikuwa Yesu.
was not Isaac. It was Jesus. Are you hearing me?
Unanisikia?
Listen, listen, listen. If she was supposed to bring forth Jesus Christ,
Kama alipaswa kumzaa Yesu,
because the one who was visiting Sarah, it was not Abraham.
maana aliyekuwa anamtembelea Sara sio Abraham, ilikuwa ni Elohim.
It was Elohim visiting Sarah according to the time of life.
Ni Elohim akimtembelea Sara kulingana na wakati wa uzima.
So let me tell you this.
Kwa hivyo acha nikwambie hii, Isaka
Isaac was a product of doubt.
alikuwa mazao ya shaka, na Ishmaeli
And Ishmael was a product of impatience.
alikuwa mazao ya kukosa subira.
That's why when Jesus Christ is born, Paul picks it up.
Ndiposa wakati Yesu anazaliwa, Paulo anaileta.
He says he was the royal seed of Abraham, meaning this was the seed that Sarah was supposed to bring forth.
Anasema alikuwa ni uzao wa kifalme wa Abrahamu. Hii ndio ilikuwa uzao ambayo Sara alipaswa kuzaa.
Listen to me. God was protecting the womb
Mtu fulani. Mungu alikuwa analinda tumbo la uzazi la Rahabu.
of Rahab. Rahab was a prostitute, but God protected the womb.
Rahabu alikuwa kahaba, lakini Mungu akalinda tumbo la uzazi.
Why?
Kwa nini?
Because God wanted Jesus to be born by Rahab.
Maana Mungu alitaka Yesu azaliwe na Rahabu.
God protected the womb of Sarah.
Mungu akalinda tumbo la uzazi la Sara. Kwa nini?
Why? Because God wanted Jesus to be born by Sarah.
Maana Mungu alitaka Yesu azaliwe na Sara.
God made Rachel to be barren.
Mungu akamfanya Rachel awe tasa.
Why?
Kwa nini?
God wanted her to bring forth Jesus.
Mungu alitaka Rachel amzae Yesu.
That's why God had to visit a virgin
Ndiposa Mungu ilimbidi atembelee mwanamwali ambaye hakuwa amewahi kuzaa yeyote, ili amzae mwana aliyeahidiwa na Mungu.
whose womb had not produced anybody to bring forth the promised seed of God, because Sarah doubted in the tent.
Maana Sara alitilia shaka hemani.
But let me tell you, this is not Abraham's visit.
Lakini wacha nikwambie, hii si kutembelewa kwa Abrahamu,
This is the visitation of Sarah.
huku ni kutembelewa kwa Sara.
We are in the evening time.
Tuko wakati wa jioni,
It's no longer the age of Abraham.
sio wakati tena wa Abrahamu.
We are not in Laodicea.
Hatuko tena Laodicea, tuko katika kizazi cha bibi harusi.
We are in the bride age, Brother Caleb. We are in the age of Sarah. Oh, Sarah, where are you?
Sara uko wapi?
Sarah, where are you?
Sara uko wapi?
Tonight I'm looking for Sarah.
Jioni ya leo namtafuta Sara.
Hallelujah.
Haleluya.
The light has left the messenger.
Nuru imemwacha mjumbe.
Oh, the light is in the church.
Nuru iko kanisani.
The light is in the church.
Nuru iko kanisani.
It's here to make the cripples walk
Iko hapa kuwafanya viwete watembee
without laying on of hands. Without laying on of hands.
bila kuwekelea mikono.
Listen, listen to me. Listen, follow me, Brother Caleb.
Nisikize, nisikize.
Let's move. It's time now for the things that are impossible.
Ni wakati sasa kwa mambo yasiyowezekana.
Oh, brother, sister, when Brother Branham went to Hattie Wright's house and he arrived at Hattie Wright and he started sharing testimonies around the third pool, how he was in the forest and the squirrel was created.
Ndugu dada, wakati ndugu Branham alienda katika nyumba ya Hattie Wright na akaingia katika nyumba ya Hattie Wright na akaanza kupeana ushuhuda juu ya mvuto wa tatu, vile alikuwa kule mwituni na kuchakula akaumbwa.
There were brothers that were there, just like the Pentecostal ministers.
Kulikuwa na wandugu pale kama wale wa huduma wa Kipentekoste, hawakujua nini inafanyika.
They didn't know what was happening. They didn't know that Hattie Wright's house had become like the tent of Abraham.
Hawakujua katika nyumba ya Hattie Wright itakuwa kama hema ya Abraham.
It had become another tent vision.
Ilikuwa imefanyika tena ono la hema
Hattie Wright's home is a tent vision home.
katika nyumba ya Hattie Wright. Ni nyumba ya ono la hema.
What happened?
Ni nini inafanyika
Right there, that light came down.
pale pale? Nuru ikashuka.
Brother Branham says there came a power that almost shook that place.
Ndugu Branham anasema kukakuja nguvu ambayo ilitikisa mahali pale.
When that little sister said, that's nothing but the truth, Brother Branham.
Wakati yule dada mdogo alisema, hicho sio kingine ila kweli, ndugu Branham.
All you need to say tonight,
Yote unayohitaji kusema jioni ya leo, hiyo sio kingine ila kweli.
that is nothing but the truth, Brother Mahere. That's nothing but the truth, Brother Mahere.
Hiyo sio kingine ila kweli, ndugu Marere.
And what happened in that moment?
Na nini ilifanyika wakati huo?
The light left the prophet.
Nuru ilimwacha nabii.
The light was now on Hattie Wright.
Nuru sasa ilikuwa juu ya Hattie Wright. Haleluya.
Listen, the light was now on Hattie Wright.
Sikiza. Sasa nuru ilikuwa juu ya Hattie Wright.
Oh, brother, and the angel of the Lord said to Brother Branham, it's time for a switch of positions.
Ndugu. Na malaika wa Bwana akamwambia ndugu Branham, ni wakati wa kugeuza nafasi.
You, just like Moses, Moses was told, because you cannot speak,
Wewe kama Musa. Musa akaambiwa, sababu huwezi nena, mimi nakushusha cheo ili niweze kukuinua cheo.
I am demoting you so that I can promote you. From today onwards, Moses, you are no longer a prophet.
Kuanzia leo Musa, wewe tena sio nabii, umeshushwa cheo, na kuanzia leo kuendelea, wewe kuanzia leo wewe ni Mungu.
You have been demoted, but from today onwards, you are now God. Are you hearing what I'm saying?
Unasikia ninachosema?
Moses became God, and Aaron became the prophet.
Musa akafanyika Mungu na Haruni akafanyika nabii.
And Aaron was the type of Sarah, is the type of the church.
Na Haruni alikuwa mfano wa Sara, mfano wa kanisa.
Moses was left on the burning bush.
Musa
He was left at the burning bush.
aliachwa katika kichaka kinachoteketea, katika kichaka cha kuteketea.
That's why God said, take off your shoes.
Ndiposa Mungu akasema, ondoa viatu vyako.
How many shoes?
Viatu ngapi?
2 shoes. He says, take off your shoes.
Viatu viwili. Akaambiwa toa viatu.
Why?
Kwa nini?
God himself wanted to wear the shoes.
Mungu mwenyewe alitaka kuvaa viatu.
When he removed the shoes, he was Moses.
Haleluya. Toa viatu vyako. Haleluya. Haleluya.
When he removed the shoes, he was Moses.
Alipotoa viatu,
But when he wore them again, it was no longer Moses.
alipovivua viatu ilikuwa ni Musa, lakini alipovivaa tena haikuwa Musa.
Hallelujah!
Haleluya.
The pillar of fire that was in that burning bush left the burning bush, entered into Moses.
Nguzo ya moto ambayo ilikuwa kwenye kichaka kinachoteketea ilitoka kwa kichaka na ikaingia ndani ya Musa, na Musa akainuka akasema, Farao, Farao, wacha watu wangu waende.
And when Moses arrived, he said, Pharaoh, Pharaoh, let my people go. Not God's people.
Sio watu wa Mungu, sio watu wa Mungu, watu wangu.
Not God's people. My people. Where are we? We are in the realm of the third pull.
Tuko katika kiwango cha mvuto wa tatu.
So the pillar of fire left Brother Branham.
Kwa hivyo nguzo ya moto ikamwacha ndugu Branham, ikaenda juu ya Hattie Wright, na malaika wa Bwana akasema, William Branham, katika nyumba ya Hattie Wright, wewe sio nabii, wewe ni Mungu.
It went on Hattie Wright. And the angel of the Lord said, William Branham, in Hattie Wright's house, you are not a prophet. You are God. Ask her.
Haleluya, haleluya.
Ask Hattie Wright.
Muulize Hattie Wright, muulize anataka nini.
Ask her what she wants. Hallelujah.
Haleluya, na umpe.
And give it to her. And Brother Branham says, ask what you want.
Na ndugu Branham anasema, omba unachotaka, omba unachotaka.
Ask what you want. Hallelujah.
Haleluya.
And Hattie Wright, to show that she was a prophet, she was told, you can ask for money.
Na Hattie Wright kuonyesha kwamba alikuwa ni nabii, akaambia unaweza omba pesa,
You can ask for the healing of Edith.
unaweza itisha uponyaji wa Edith.
Your parents are now old.
Wazazi wako ni wazee sasa,
But the pillar of fire being on Hattie Wright,
lakini nguzo ya moto ikiwa juu ya Hattie Wright, alijua ya kwamba mvuto wake wa tatu sio kufanya kile ambacho nataka,
she knew that the third pull is not doing what you want. It's doing what is in the program of God.
ni kufanya kilicho katika mpango wa Mungu.
She had a vision had to break forth before Hattie Wright.
Ono likatokea mbele ya Hattie Wright,
And she said, million or no million,
akasema niwe na milioni ama bila, niwe na Edith ama sina Edith, ninataka wokovu wa watoto wangu wawili.
Edith or no Edith, I want the salvation of my two boys. And the pillar of fire left Hattie Wright and it went outside and it grabbed those boys and it put the boys in there.
Na nguzo ya moto ikamwacha Hattie Wright na ikaenda nje na ikawashika wale wavulana na ikawaleta wavulana. Haleluya,
Can you say amen?
sema amina.
The third pull is not for the strong. That
Mvuto wa tatu si ya wenye nguvu, ni ya wenye wadhaifu.
is for the weak. Those boys were weak boys.
Wale wavulana walikuwa wavulana wadhaifu, wale wavulana walikuwa wavulana wasumbufu.
Those boys were naughty boys. They didn't make the decision. They didn't make the decision.
Hawakufanya uamuzi.
Just like the lady who was pushed.
Kama yule mwanamke aliyesukumwa, walisukumwa na nguzo ya moto.
They were pushed by the pillar of fire. Whether you like it or not tonight,
Upende usipende, jioni ya leo
we are not preaching because you like it.
hatuhubiri sababu unaipenda.
You have made a mistake.
Umefanya makosa.
You are in Abraham's tent.
Uko katika hema la Ibrahimu.
And the pillar of fire is here.
Nguzo ya moto iko hapa.
The pillar of fire is here.
Nguzo ya moto iko hapa.
Oh, come to a spot where all things are possible.
Oh, fikia hiyo nafasi ambapo mambo yote yanawezekana.
Come to a spot where your body will be changed.
Kuja kwa hiyo nafasi ambapo mwili wako utabadilishwa.
Hallelujah.
Haleluya.
What was the next thing? Abraham's body was changed.
Mwili wa Abrahamu ulibadilishwa. Jambo la pili, mwili wa Sara ukabadilishwa.
Sarah's body was changed. What changed their bodies?
Ni nini kilibadilisha miili yao?
The spoken word.
Neno lililonenwa.
The spoken word.
Neno lililonenwa.
Every day, our bodies are changing.
Kila siku miili yetu inabadilishwa.
Every hour, our bodies are changing.
Kila saa miili yetu inabadilishwa.
Your body is changing.
Mwili wako unabadilishwa.
Your body is changing.
Mwili wako unabadilika.
If you had a backache, it is gone.
Kama ulikuwa unaumwa na mgongo, imeenda.
It is gone.
Imeenda.
Where are we now? We are in the tent vision.
Tuko kwenye ono la hema.
The pillar of fire is here.
Nguzo ya moto iko hapa.
Oh, glory to God.
Oh, utukufu kwa Mungu.
Glory to God.
Utukufu kwa Mungu.
Where is he?
Yuko hapa.
The God of William Branham.
Huyo ni nani? Mungu wa William Branham yuko hapa.
He is here. He is here.
Yuko hapa.
Brother Branham says, my ministry is to declare him that he is here.
Ndugu Branham anasema, huduma yangu ni kutangaza ya kwamba yeye yuko hapa.
Where?
Wapi?
Here in Kipawa.
Hapa.
He is here in Kipawa.
Yuko hapa Kipawa.
He is here in Tanzania.
Yuko hapa Tanzania.
Oh, doom devils are on the run. Doom devils are on the run. Satan is on the run.
Sasa shetani yu hatarini.
He has no right.
Hana haki.
We are in Abraham's tent.
Tuko katika hema ya Abrahamu.
Sarah, Sarah, it's the day of your visitation.
Sara, Sara, ni siku ya kutembelewa kwako.
Bibi Harusi, it's the day of your visitation.
Bibi harusi, ni siku ya kutembelewa kwako. Amina.
You are being visited tonight.
Unatembelewa leo jioni.
Tonight is the night.
Jioni ya leo ni leo, sio kesho, lakini jioni ya leo.
Not tomorrow, but tonight. Sarah, it is over.
Sara, imekwisha.
You are becoming young again.
Unafanyika mchanga tena.
You are becoming young again. You are becoming young again.
Unafanyika mchanga tena. Unafanyika mchanga tena.
I feel weak. I feel tired.
Oh, najihisi ni mdhaifu, nimechoka.
Oh, I feel tired. Don't worry about it.
Usijali kuihusu.
The spoken word.
Neno lilonenwa
It was what will bring the bride's revival.
ni anayeleta ufufuo wa bibi harusi.
What is the bride's revival?
Ufufuo wa bibi harusi ni nini?
It is the visitation by the Son of Man in a body of flesh, a body that will drink milk, a body that will eat outside.
Ni kutembelewa na mwana wa Adamu katika mwili wa nyama, mwili ambao ungekunywa maziwa, mwili ambao ungekula kule nje.
Oh, Abraham can go to his neighbor
Oh, Abraham anaweza enda kwa jirani yake na anasema Mungu yuko nyumbani kwangu.
and say, God is in my house. And they say, what do you mean?
Na jirani anasema unamaanisha nini?
He says, God. He says, which one?
Anasema Mungu.
He says, that one who is eating pork.
Unaona yule anayekula nguruwe, yule anayekunywa maziwa.
That one who is drinking milk. In 1963, God picked up dust in Kentucky.
Mwaka wa 63 Mungu akachukua mavumbi.
Did God pick up dust
Je, alichukua mavumbi Kule Kentucky.
in Kentucky? Yes.
Ndio.
He picked up a man.
Alichukua mtu.
That's why when he went to Flagstaff,
Ndiposa alipoenda
7 angels come down.
malaika saba wakaja chini.
What did they do?
Walifanya nini?
Brother Branham says they picked me up
Ndugu Branham anasema waliniinua mimi juu
into a constellation of themselves.
kuingia katika ule mshikamano wao.
In other words, Brother Branham had a rapture.
Kwa maneno mengine, ndugu Branham alikuwa na unyakuo.
Because for some time he was not on earth.
Maana kwa muda fulani hakuwa duniani.
He defied the laws of gravity.
Alikosa kuzitii sheria za mvuto wa ardhi.
And when he came back, he says, I opened the seals for God.
Aliporudi akasema nilimfungulia Mungu mihuri.
I thought it is the lamb that opens the seals.
Niliwazia kwamba ni mwanakondoo aliyefungua mihuri, lakini hapa kwa mtu akiwa mibarani
But here is a man standing on a pulpit saying, I opened the seals for God.
akasema nilifungua mihuri kwa ajili ya Mungu.
Why?
Kwa nini?
Because God never wanted a lamb to open the seals.
Maana Mungu hakutaka mwanakondoo. Nilifungua mihuri kwa niaba ya Mungu, maana Mungu hakutaka mwanakondoo afungue mihuri.
Yeah, God never wanted the lamb.
Mungu hakutaka mwanakondoo, alitaka mwanaume.
He wanted a man. The Bible says, who is worthy
Haha, Biblia inasema ni nani anayestahili kuifungua mihuri
to open the seals and to look upon them thereof?
na kuitazama?
And the scripture says, there was no man.
Na maandiko yanasema hakukuwa na mtu yeyote.
In other words, what they were looking for was a man.
Mtu. Kwa maneno mengine, walichokuwa natafuta ni mwanaume ama mwanadamu.
And in 1963, there was a man on Sunset Mountain ready to take the book, ready to open the seals.
Na mwaka wa 63 kulikuwa na mwanamume mlima wa Sunset akiwa tayari kufungua mihuri.
Ah! Glory to God.
Utukufu kwa Mungu.
I have to go. God bless you.
Mungu awabariki.
Mungu awabariki aziperi. God bless you.
Mungu awabariki.